Karibu katika channel yako ya Chapmedia. Kipindi hewani ni Jamii Tanzania na inaitokana na Mr. Apple Dully Official Instagram na Facebook unapatikana kwa jina hilo. Naam, usikose kusubscribe YouTube channel ya Chapmedia. Hello, love you.
Hello guys, mambo vipi? Jina langu naitwa Nasir Osman kutoka Chapmedia TV. Karibu kutangazia kipindi chetu cha leo kinahusiana na masuala ya biashara. Biashara ni kitu kikubwa na kitu kizuri sana katika maisha yetu. Keep watching. Endelea kuangalia nini maana ya biashara. Biashara humfanya mtu akatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biashara mtu humuinua kimaisha. Biashara humfanya mtu apate kiasi cha fedha ambacho kitamkizi katika mahitaji yake. Endelea kuangalia na matangazo mafupi ya kuhusiana na masuala ya biashara.
Ingawa mambo Instagram mengi haya. Haiko shwa nini? Hatari tupu babu mzee.
Vipi hii picha nani mbona kali hiyo?
Huyu atakuwa Mr. Mobetto huyu. Mbona bana lake?
Abadilika ise, amekuwa bomba kinoma.
Hatari sana babu. Du. Sasa. Wangaa toto. Sotojo.
Hatari ujue.
Una sotojo babu.
Aisee.
Bwana.
Kaenda wapi?
Habari za saizi? Salama
Mambo vipi? Fresh. Nimetoka zangu mishemishe na shughuli zangu, nimeona ndugu zangu kuna kitu ambacho mmekifanya mimi sijakipenda. Kuna mtoto amepita hapa, ni mwanafunzi, nimemtolea macho nikimwangalia na kumsifia. Baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, mmekaa kijiweni bila kutafuta shughuli ambazo mnaweza kufanya. Hapo mbele tutakuwa tunategemewa sisi na familia zetu. Kwa sasa hivi tunatakiwa ni vijana kama vijana tujue tunafanya nini ili kuweza baadaye kumiliki vizuri watoto wetu na kutengeneza familia nzuri. Kwa hiyo swala la kukaa kijiweni sio zuri. Ningependa tujishughulishe na biashara au na mambo fulani ambayo yatatufanya tujikomboe katika maisha yetu. Au nyewe mnaonaje? Ni swala zuri sana kujikomboa katika maisha wakati upo katika umri wa kuwa kijana, sio mpaka ukishazeeka tena unakuwa umri ushaenda. Hivyo basi, yani kila mtu hapo anaweza muda kama huu, kwa sababu ni bado mapema, anatakiwa mtu akaende akatafutia hata sehemu ili aweze kujishughulisha. Ukishindwa kutafuta sehemu ya kujishughulisha, basi unamfuata hata mtu. Siku hizi watu kibao wanatoa misaada, makampuni, Chapmedia pia wanatoa misaada. Kwa hivyo ningeomba vijana wenzangu mjishughulishe na masuala ya kibiashara ili aweze kuwakwamua katika maisha ya sasa na ya baadaye. Ndio. Basi ndio hivyo, tunatakiwa tufanye kazi vijana, au vipi?
Ah, poa poa.
Hapo.
Sema nini babu? Kisha kwa manyanga mwanangu.
Poa basi baadaye.
Hamna issue. Ciao.
Mwenyewe ngoja niondoke zangu bana da.